Tuzo ni vipi?
Bon, vigezo vya kuchaguliwa ya ili mtu peut-être apate kufikia malengo ni kusema premièrement tulikamata, nilisema mwanzo kama tulitumika na baartiste na ni baartiste bo peke benye walichagula hivi ambao unaita vigezo ama les critères.
Les conditions, critères.
Nous avons parmi les critères, nous avons premièrement le public. Nous nous sommes dit que artiste na artiste pour que akuwe meilleur artiste anapasha kuwa na public, watu wanapasha muyua. Artiste hawezi kuwa ausema niko meilleur artiste na hauna public. Ça c'est parmi les critères. Nous avons le critère fond et forme ya chanson, c'est-à-dire wakati artiste iko na prester chanson yake, est-ce que na impacté watu, est-ce que iko ae? Ça aussi c'est parmi les critères. Kuko ingine critère ya habillement. Artiste wakati anajipresente mbele ya batu, habillement iko ae, est-ce que iko bizarre, est-ce que habillement yake iko conforme na chanson? Na ingine ni performance. Wakati artiste iko mbele ya batu anajipanga namna gani? Je, iko na sinzia? Je, iko na tetemeka? Je, iko ae? Ce sont là les critères yenye tulikamata, hapana sie ba organisateur, ni critères tulikamata pamoja na waartiste.
Fiston?
Mimi ni Fiston Socrate, nitaka tu tujue kwa malengo gani Radio Le Messager du Peuple inakuwa inaandaa kwa kipindi chake UVA Gospel Award, mashindano ya kila mwaka kwa ajili ya tamasha tofauti tofauti kila mwaka.
Asante sana kwa hilo swali. Ni kusema hii ni 10e édition yenye le radio Le Messager du Peuple inakuwa na organiser hii activité UVA Gospel Awards na iko organisé, iko c'est-à-dire ni radio Le Messager du Peuple ndio na organisé, mais via l'émission UVA Gospel, émission ambayo inakuwa na lengo moja tu, kusupport, kuinua vipaji vya waimbaji. Nijibu directement kwa swali, kama radio Le Messager du Peuple inakuwa ikifanya ikiorganize mara kwa mara competition hii, inakuwa ni malengo moja, lengo ni moja, kuinua, kusapoti vipaji vya waimbaji. Allez-y comprendre, hapa kwetu Uvira unakutanisha, ça c'est un constat mais d'ailleurs tunakuwa na vipaji vingi hapa kwetu Uvira, tunakuwa na wadada ambao wanaimba vizuri, wakaka wanaimba vizuri, na wakati unaparticipe, unaishi, unaona gisi iko naimba, kuna wale ambao iko naimba, watu wako nalia, watu wanambariki, lakini unakutanisha ule mwimbaji ile talent yake inaishia mule mkanisa. Voilà pourquoi la radio s'est dit tunaweza kusaidia angalau hao waimbaji à partir ya hii event UVA Gospel Award wa expose matalent zao mbele ya public, mbele ya umati wa watu. Peut-être à partir ya hii competition inaweza kuwa njia ya ebo peut-être kuinuka na tuseme kupanda juu zaidi.
Na mshin
Kuna mwingine pale?
Ndiyo, mlitumikisha njia gani kuweza kupata waimbaji au mlifanya mbinu gani kuweza kupata waimbaji? Je, walijiandikisha kama inavyokuwa ada ama muliweza kuwa select mitaani tu?
Et d'habitude ni tunafanyaga offre, tunaandikaga offre ku radio Le Messager du Peuple na wasanii wanakuja kujifaire inscrire. C'est vrai, pour cette année, il y a une différence par rapport ya maannée précédente. Mu maannée précédente tulikuwa nalipisha wakati mwimbaji anafika analipa $5, $10 juu wamwandike, lakini pour cette année c'est vrai la radio iliweza kujidécider kusema kwamba baartiste bote watajiinscrire gratuitement. Pour dire quoi? Pour répondre à ta question, ni kusema kulikuwa offre na waimbaji walifika wenyewe kwenye radio kujifaire inscrire.
Ndiyo, hii ni awamu ya 10 sasa kufanyika.
Ya 10 Ndio.
Tofauti gani inaonekana katika awamu hii ambayo mtakwenda kuifanya hasa kwa upande wa waimbaji na awamu zingine 9 ambazo zimeshapita?
Et la première différence, c'est quoi? C'est le fait que l'artiste va lui répondre massivement par rapport à ma année précédente. Ma année ingine ulikuwa kutanisha au total tuna waimbaji ambao wataperform unakutanisha ni 10, 15, 20, lakini pour cette année tulifika hadi 40. Ni kusema inaonesha namna gani waimbaji wenyewe, inaonesha utofauti kwanza. Sasa c'est un élément très important, utofauti na namna gani waimbaji walijituma zaidi, na hii peut-être c'est iko parmi ma élément ya réussite yenye tunakuwa nayo kwa hii event ya mwaka.
Roger Seko Rafael kwa niaba ya Radio ya kijamii Uvira FM. Nataka kufahamu Tunazoea kuona UVA Gospel mwezi wa 12. Kwa nini mwezi wa kwanza? Je, ilikuwa ni kwa sababu support zilikuwa bado hazijakamatika ama bado?
Roger, haikukula haiko juu ya kusema ya support, lakini si kama gisi nimesema hapo mwanzo, mwezi wa 12 kulikuwa activité ya kabambi sana yenye peut-être vous-même vous avez vécu, ilikuwa ni Shondula Award yenye ilikuwa mu décembre, na on s'est dit, la direction ilisema hapana, des activités, des grandes activités mu ville ya Uvira, les seules d'ailleurs mu ville ya Uvira, hatuwezi zifanya zipatane hii semaine ingine semaine. Et voilà, radio iliweza kukamata décision kusema kwamba activité UVA Gospel Award ifanyike mu mois de janvier, différemment na activité ya Shondula Award.
Je, unadhani kwamba katika awamu hii kutakuwa ukweli katika mambo kufuatana na wale ambao watakuwa majaji wakiamua jinsi wasanii watakavyo perform kwenye stage?
Roger, nimejibu hiyo swali kusema kwamba kwa hii mwaka il y a une grande différence. La grande différence c'est quoi? Tulitumika pamoja na waimbaji, na kama tulitumika pamoja na waimbaji, hii inaonyesha namna gani kutakuwa utofauti mkubwa sana kwenye awani hii ya 10. Ni kusema wajaji ni wazuri na watafanya kazi yao, na wale ambao watakuwa watajidistinguer, wa artiste ambao watajidistinguer, ambao watakuwa wa meilleur, tutakuwa tunawapongeza.
Nini wale ambao watagombea watapata baada ya kugombea katika award gospel hiyo ambayo mtakuwa mmefanya?
Ensemble avec les artistes tuliweza kuzungumza kwa hii question na acha niseme neno hii ili peut-être watu wapate kuelewa. Kwanza, avant kia kurépondre question yako, unajua Uvira tunakuwa na tatizo moja ya masponsor, na tatizo hii inaonekana non seulement kwenye sisi ba organisateur wa ma event kama hizi, même kuba wasanii. Wakati unapofikia wasanii unawauliza unajibeba namna gani, msanii anakwambia mimi mwenyewe ndo najilipia studio. Et voilà, pour cette année radio imesema malgré que l'année passée il y avait pas eu de sponsors, des années ambayo imepita hatukupata mwa sponsor. Mwaka hii radio imesema itajikamatia yenyewe angalao tuone kama activité itafanyika gisi ipasavyo. Na pamoja na waimbaji tumekamata décision kusema kwamba yule ambaye atatoka wa kwanza hatutampatia pesa, tutampatia ni vifaa vya mziki, na vile vifaa vya mziki vinakuwa na valeur ya $500, na ambaye ni group ambaye kundi ambayo itakuwa bora tutampatia pia vifaa vya muziki pamoja na sehemu kidogo ya pesa ambayo itakuwa na valeur à peu près ya $300, na mwanadada bora atakuwa na vifaa vya muziki pamoja na pesa fulani ambayo itakuwa na kiwango ya $250, na yule ambaye ni chipukizi bora atakuwa pia na vifaa vya muziki na kiwango cha pesa ambayo vitakuwa na valeur ya $200. Na niseme ya kwamba à part hivi ambavyo tunavisema hapa, kuna vitu ambavyo vingine ambavyo ni surprises yenyewe siruhusi kusema hapa, tuseme peut-être deuxième artiste, deuxième groupe na kadhalika. Kuna vitu fulani ambavyo tunaomba Mungu peut-être angalau tuangalie kama tunaweza pata pesa ili peut-être nao tuangalie kama tunaweza kuwapatia quelque chose, parce que nao itakuwa kama vile inawasaidia. Na ni préciser kitu fulani, yoyote ambaye aliparticiper kwenye event kuna tutampatia brevet de participation, na hii inaweza kumsaidia angalau anaweza toka Uvira aende nje ya Uvira, na inaweza kameme kufanya peut-être carrière musicale yake, muziki yake endelee ipate kwenda mbele.
Christian Matu, award kuanzia première edition mpaka 9e edition ilikuwa nafanyika kwa siku moja, lakini ku deuxième 10e edition inafika mpaka kwa siku mbili. Kwa hiyo tunaanza tariki 26 mpaka tariki 2 ya mwezi wa pili. Tuambie ni kwa nini imechukua siku mbili?
Tuseme tumesema kwa hii mwaka kutakuwa, tumeahidi kwamba kwa hii mwaka kutakuwa différence par rapport na miaka ingine. Et ça c'est un élément de différence. Ni kusema kwamba tunafanyaga ile kusema kwamba award ifanyike siku moja inakuwa ni upungufu. Upungufu, c'est ni upungufu. Et voilà pourquoi chez nous on s'est dit pale ya kuifanya siku moja, et imaginez-vous, nous avons 40 candidats. Tukisema seme tuifanye siku moja na le même jour tupane matrophée, sijui itakuwa ya namna gani. Mais lakini kama tunasema tuifanye siku mbili, kuna wale ambao tutawapunguza, na Kama tutapunguza sehemu fulani, tunabakia na sehemu fulani, tuko na 40 candidats. Exemple, tunasema tunapunguza 20 candidats, tunabakia na 20 candidats. Ile 20 candidats, c'est très facile tutumike nayo na tupate kujua nani bora zaidi par rapport ya mwingine. Na hii ni kitu ambayo imetuma kabisa tufanye mu deux phases par rapport na maingine maane slide.
Merci, chers collègues. Merci.